Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Sijui.
Son vipi?
Son sijui kama inawezekana haitowezekana tena.
Yeah, Heung-min Son,
Heung-min Son atakosa World Cup ya mwaka huu.
N'Golo Kante.
Mimi sasa naanza kumuelewa Eric Cantona. Hii michuano ya mwaka huu hii inaweza ikawa tu ni kama vile tunaenda yani ni World Cup ambayo ipo kwa sababu ni formality, lakini inaweza ikakosa vitu vingi.
Sure. Mm.
Nimeona pia kuna swala la wanasema haki za matibabu, lakini pia kuna jambo la watu ambao wamekuwa katika mahusiano ya jinsia moja.
Sure. Ndio.
Kumekuwa kuna hizo scenario na Denmark tayari wamesema wao hawatopeleka timu ya taifa Denmark, wachezaji wataenda bila familia zao ili kufanya mgomo ambao jana iliwalazimisha FIFA kutoa barua kwenye timu kwamba timu zote 32 zisijihusishe kwa aina yoyote na siasa na itikadi ambazo zitatokea kule.
Sure.
Kwa hiyo timu zikacheze mpira, mambo ya siasa, itikadi hizo silka hilka wasihusike nazo. Lakini mi hofu yangu tu ni kuona pia haya mambo ya majeruhi.
Mm.
Haaland haendi zake, kwa Haaland hata angekuwa hajapona hana noma, lakini mfano England Reece James, haya England Kyle Walker kwenye kitanda, Reece James kitandani, Ben Chilwell kitandani, Kalvin Phillips kitandani, Ben Godfrey kitandani, Emile Smith Rowe ndio mpaka Desemba, Kyle Walker Peters kitandani. Sasa bado kuna mechi za kesho za Chelsea, kuna wachezaji wa England, kuna wachezaji wa Arsenal, wa England wako Arsenal, timu zingine za taifa nyingine wapo kesho watacheza.
Sure. Sure.
Bado kuna ile weekend nyingine kabla hatujamaliza msimu.
Ya mwisho ndio.
Inaweza kujikuta timu yako ya taifa sijui, lakini nafikiri maendeleo yana walio set
Na mimi nadhani unajua, yani naweza nikasema kwamba makosa yalishafanyika kwa sababu ni debate. Unaweza ukasema kuna makosa yalishafanyika, wengine kwao ni fursa, kwa nchi ya Qatar wao ni fursa.
Yeah. Yeah, fursa kubwa sana.
Yeah, na kwa barua ama note ambao FIFA ameitoa, mimi nadhani ni very positive. Ipo kwenye upande chanya sana kwa sababu masuala ya soka yawe ya soka tu peke yake, tusihusishe mambo mengine. Nadhani kuna mataifa mengi sana yamekuwa na changamoto kadha wa kadha, lakini zimekuwa hazizungumzwi. Tunafahamu tension imekuwa kubwa sana nchini Qatar, lakini nafahamu kwamba mwisho wa siku, siku zote soka linashinda, wanasemaga always football wins. Kwa hiyo kwa timu 32 wangestick kwenye football ili swali liweze kupita. Nadhani FIFA kwao hii ni fundisho. Hata Sepp Blatter mwenyewe alishakiri kwamba alifanya makosa.
Alikiri alifanya makosa.
Nadhani hii ni fundisho na kitu kingine nadhani kwa timu, kwa sababu makocha wa mataifa kadha wa kadha ikiwepo Argentina wamekuwa wakituma taarifa kwa makocha wa vilabu wakiwaomba wasiwachezeshe wachezaji wao katika wiki ya mwisho.
Sasa haiwezekani.
Haiwezekani mimi
Ndio ile taarifa ulinitumia pia England, Wifi walikuwa nafikiri
ya kuweza kusitisha mchezo ya wiki ya mwisho, lakini nadhani kwamba watambue.
ya mwisho hiyo.
Tuanze kwanza na hawa makocha ambao wamekuwa wakituma note kwa makocha wa timu ya taifa ambao wanatuma note kwa makocha ya vilabu kwamba wachezaji wasitumie.
Usimtumie.
Mimi nadhani ni uchoyo, anaweza nikasema it's a very selfish note kwa upande wangu. Sijui kwa watu wengine wanaweza kasemaje, kwa sababu mimi nacho believe sisi mashabiki tunataka burudani.
Yeah.
Majeruhi ni sehemu ya mchezo, yatatokea tu regardless.
Sehemu ya mchezo na yatatokea tu.
Hata kama World Cup isingekuwepo bado wachezaji wangeendelea kupick injuries.
Ya, kwa sababu hata ingekuwa ni ile ya June Julai, bado ligi itaisha mwezi wa 5 Mei.
Yeah. Watano mwezi wa sita, yeah, inaisha baada ya Champions League tena 31 kabisa, tarehe 31
Kuna muda mfupi pia labda inaisha Mei. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu akaenda kuumia kwenye finali ya Champions League, ikawa bado ni yale yale.
finali. Yeah, changamoto zikawa ni zile zile bado.
Yeah.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.